Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Leo nitakujuza magazeti mawili ambayo yametrend kwenye mitandao ya kijamii yakizungumzia usajili ambao umefanyika kupitia dirisha dogo, lakini pia na zile timu ambazo zinashiriki klabu bingwa ambazo zenyewe bado zinaendelea na swala la usajili kuimarisha vikosi vyao katika klabu bingwa, lakini pia na usajili uliofanyika kupitia dirisha dogo kwa vilabu mbalimbali katika ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu 2020 2021, lakini pia na yale ambayo yameibuka kupitia birthday ya Haji Sunday Manara, afisa habari wa Simba. Nikianza na gazeti la kwanza ni gazeti la Sport Extra Jumanne. Habari picha inasema hivi: majembe mapya yampa kiburi KAZE YANGA, FISTON awapoteza Chama na Luis Bongo, Saido naye ahusishwa, mwenyekiti aahidi ubingwa YANGA, Taifa Stars kuivaa Zambia kibishi, YANGA Sports Club yafungukia kwa chana na Michael Sarpong, CHIKWENDE kwa Simba hii mtafurahi, kocha ataja namna atakavyotikisha zaidi, kocha Msauzi aingia rada za Simba Sports Club. Hilo ni gazeti la Sport Extra Jumanne, nalo limetrend kwa siku ya leo. Lakini pia gazeti lingine ambalo limetrend kwa siku ya leo ni gazeti la Mwana Sport. Habari picha inasema hivi: Simba ya nasa mbadala wa Mkude anatokea Mali. Leo itakuwa ni Leicester City na Chelsea, mchezo ambao unachezeka majira ya jioni katika ligi ya EPL, English Premier League. Leo ndo leo CHAN ambako ni Zambia lakini pia na Tanzania majira ya saa 1 kamili. Fulham lakini pia na Manchester United saa 5 na dakika 15 usiku Craven Cottage. FISTON aibua mapya YANGA, striker aomba kuondoka KAZE amgomea. Kwamba kuna striker ambaye aliposikia kwamba FISTON kasajiliwa YANGA akaomba kuondoka, lakini unaambia kwamba kocha mkuu wa klabu ya YANGA Sports Club Said KAZE amemgomea. Je, ni nani? Unaweza ukachukua gazeti hilo la Mwanaspoti ili uweze kujua habari kwa kina, lakini habari nyingi zaidi niliweza kujuza before kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Michael Sarpong, raia wa Ghana, ambaye kwa sasa anahofia kuto kupata namba kabisa katika kikosi cha kwanza cha YANGA Sports Club, so ameomba kuondoka ndani ya klabu hiyo kwa sababu amepata dili nyingine za nje ya nchi. Afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara, kuna vitu vingi ambavyo vime happen. Kuna shemeji yake mmoja hivi ambaye ni shabiki wa YANGA, na tukiangalia na mke wa Haji Sunday Manara ni shabiki wa YANGA, ametengeneza jezi fulani hivi, ni kama jezi, yani ukiangalia hivi unaweza ukadhani ni jezi, kumbe ni keki. Keki ambayo imetengenezwa kwa mfumo wa jezi ya Simba, ni keki ambayo imetengenezwa kwa ufundi mkubwa. Haji Sunday Manara mara baada ya kuiposti hiyo keki, chini ameweka ujumbe anasema hivi: asante shemeji yangu Zainab Abdallah kwa keki hii. Nilipoiona mara ya kwanza nikajua ni jezi ya champion wa nchi. Hadi sasa sijaelewa umekuwaje utopolo, kwamba hadi sasa sijajua kwa nini umekuwa utopolo. DC mzima anayeongoza wilaya kubwa kama Pangani umerogwa? Yani anasema kwamba kuishabikia YANGA ni kama amerogwa, yani hakustahili kushabikia YANGA. Akaendelea tena kwa kusema hivi: kiukweli nakupenda sana Zainab na shukran Shemdaring for everything. Yeah, lakini kitu ambacho kimezua gumzo na comment za kutosha ni kwamba unaanzaje kuishabikia utopolo DC mzima? Je, umerogwa? Je, unazungumziaje kuhusiana na caption hiyo ya Haji Sunday Manara kwamba huyu DC mzima kushabikia YANGA, je, amerogwa? Unahisi ni kweli ukishabikia YANGA unakuwa umerogwa? Na je, mke wake amerogwa au imekaaje? Yote kwa yote ni utani wa jadi wa Haji Sunday Manara kila kukicha akizungumzia YANGA. Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.